Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria Young African, mabingwa mara 28, unafahamu kwamba sasa hivi wapo hapa Tanzania kwa ajili ya kambi yao ambao wenyewe hawajaamua kuweza kunyanyua majeshi kuelekea sehemu yoyote, waliamua kuweza kubaki hapa Tanzania. Sasa kambi yao unafahamu kwamba ipo kule ambako ipo kambi siku zote, nazungumzia Avic Town ambako ndio sehemu Young African wanatumia kama sehemu ya kambi yao kwa misimu yote ambayo wameweza kushuhudia toka alipoweza kuingia GSM kama mdhamini ama mwekezaji wa klabu hiyo. Sasa hapa kinachoendelea sasa hivi Avic Town ni mazoezi ambayo yanakuwa yakifanyika kila siku kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya, msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao Yanga pia atakuwa ni moja kati ya wawakilishi ambao watakuwa wanashiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa sajili ambazo Young African wameweza kuzifanya, unazungumzia watu kama kina Lomalisa Mutambala, unazungumzia watu kama kina Lozolos Kambole, lakini story kubwa ni kuhusiana na bwana Aziz Ki. Unafahamu kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wasajili ambazo zimeweza kutikisa kwa upande huu wa Afrika Mashariki, naweza kusema na kati, kwa sababu ya namna tu ambavyo Aziz Ki alivyokuwa akiweza kuimbwa na timu nyingi ambazo zilikuwa zikiweza kumtaka, lakini hatimaye aliweza kutoa Young African kupitia rais wa klabu hiyo bwana Engineer Hersi ndo aliweza kumaliza mchakato mzima, huku ikiweza kudaiwa kwamba imetoka kiasi kirefu kweli kweli kwa ajili ya kuweza kupata saini yake. Sasa mazoezini ni kitu ambacho anachokifanya, unaweza kusema ni kwamba analipa ile pesa ambayo watu waliweza kuitoa kwa ajili ya kuweza kupata saini yake. Vitu ambavyo anavyofanya, namna ambavyo anatembea na mpira, mikogo yake ukiweza kushuhudia akiweza kuwa na udambu udambu mwingi kweli kweli kwenye mazoezi, kiasi kwamba wachezaji wenzie inafikia wakati wanakuwa wanashangaa, wanaona ni kitu gani ambacho alichonacho Aziz Ki. Ni mwelewa sana wakati wa mazoezi, amekuwa ni mtu ambaye yuko makini sana kuweza kumsikiliza Mwalimu Nabi nini ambacho anakifundisha na nini ambacho anachokitaka. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuwa sehemu ya mfumo wa mwalimu kwa urahisi pia, kwa sababu tayari ameshakuwa na mazoea ya kutosha na wachezaji wenzie na ameshajua nini ambacho wanachokifanya. Kitu kikubwa ni combination ambayo inatengenezwa, yani naweza kuzungumzia utatu mtakatifu ambao unatengenezwa kati ya, hapa nazungumzia Aziz Ki, BM3 Bernard Morrison pamoja anazungumzia na Fiston Kalala Mayele, namna ambavyo wanakuwa wakiweza kufanya mazoezi. Hii inaashiria ni kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutengenezwa na kocha Nabi, kitu kikubwa sana. Huku Aziz Ki inadaiwa kwamba anaitamani sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kukutana nayo kwa mara nyingine. Unafahamu kwamba Kuna dabi inakuja hapo siku ya ngao ya jamii ambao watakwenda kucheza kati ya Simba na Yanga, ukiweza kushuhudia Aziz Ki akiwemo ndani na majembe mengine yote yatakuwepo. Kwa hiyo unaambiwa anatamani kuweza kukutana na Simba hata sasa hivi akiweza kukurupuliwa, anasema kwamba yeye yuko tayari kuweza kucheza na Simba na anawahakikishia kwamba lazima atakwenda kuwafunga. Ndio maana umeweza kushuhudia hata kwenye mazoezi amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kufika mazoezini. Amekuwa akiweza kujitahidi kufanya mazoezi kwa juhudi zote ili kuhakikisha anawapa ubora wana Yanga kile ambacho wanakitaka. Engineer ameshaweza kumwambia kwamba nini ambacho mashabiki wa soka la Tanzania wanakitaka kwa haraka zaidi ni matokeo uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimeweza kusogezea hapa kutoka Avic Town. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.